Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Nahodha wako ni mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba, katika jengo la WDC chumba namba 1 floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mzee wa data, uko vizuri?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mimi niko vizuri bwana Sisco.
Ndio, kwanza hongera kuwa kocha wa kabumbu.
Shukran sana, shukran.
Waambie bwana watazamaji bwana, wasione na kuita kocha alafu waelewi kocha imekuwaje Ramadhani ghafla ghafla amekuwa kocha.
Ni kweli namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Siku ya ile ya fainali ile jana ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam, mimi sikubahatika kuifuatilia ile mechi kwa karibu sana kwa sababu nilikuwa nikihudhuria mafunzo ya mwisho, lakini pia na kugraduate, kuhitimu mafunzo ya ukocha ngazi ya awali, wenyewe wanaita grassroots.
Ndio. Shirikisho. Ndio. Ndio. Okay.
Inatolewa na FIFA kupitia kwenye mashirikisho yake kupitia TFF, lakini walioratibu ni chama cha soka wilaya Ilala, manispaa Ilala, IDFA chini ya katibu wao Kanuti, lakini mwenyekiti Kondo. Kwa kweli nashukuru nilimaliza na mwendeshaji msimamizi wa mafunzo na mwendeshaji mwenyewe alikuwa ni yule ambaye ana uthibitisho wa FIFA, TFF, hapa namaanisha Raymond Gweba.
Ndio.
Amezalisha makocha wengi sana huyu bwana. Binafsi napenda kumpa maua yake, nimenufaika vya kutosha sana. Anatoka katika idara ya ufundi ya shirikisho la soka nchini TFF ambao linaongozwa na mkurugenzi wake wa ufundi, hapa nazungumzia Oscar Mirambo.
Ndio. Ndio.
Sasa miongoni mwa maafisa wake, wataalamu wake ndani ya ofisi ile ya ufundi, idara ile ya ufundi ndani ya TFF ni huyu bwana Raymond Gweba, tactician. Nimepata mafunzo hayo, nashukuru nimehitimu miongoni mwa wanafunzi au wahitimu 26, nami pia nikiwemo. Kwa hiyo ni kweli una haki kuniita nami ni kocha, lakini kocha wa ngazi ya awali.
Ndio.
Safari ya kuelekea kuwanoa kina Mayele, kina Ntibazonkiza ili niwe level moja na kina Professor Nasreddin Nabi, kina Juma Ramadhani Mgunda, Guardiola Mnene, bado na safari ndefu kidogo.
Nasri Nabi, Juma Mgunda. Ndio. Ndio.
Lazima niwaambie watazamaji wako hivyo, lakini ndo nimeanza. Kwa hiyo ni kocha ni kweli, ila ngazi ya awali bado.
Okay. Ndio.
Yes.
Sawa. Napenda nikuite sasa kocha. Kocha kwa sababu sasa hapa tunazungumza kiufundi zaidi.
Uko sahihi, uko sahihi, hujakosea.
Bwana kocha, tuzo za ligi msimu huu, tuzo za TFF kwa lugha nyepesi tunaweza kusema hivyo, zimeshatolewa kwa wachezaji ambao walistahili kupata hizo tuzo, lakini pia hata kwa kikosi tumepata kukiona.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Upande mmoja ama mwingine wa Tanzania tumefurahi baada ya kuona zoezi lile limekamilika.
Hakika. Ndio.
Tunataka tuguse kwenye upande wa tuzo ya MVP, yani mchezaji bora wa ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2022 2023.
Ndio. 23.
Kulikuwa na kinyang'anyiro cha Fiston Kalala Mayele, lakini pia kulikuwa na Saido Ntibazonkiza pamoja na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka.
Mayele, yeah. Saido Ntibazonkiza. Yeah.
Yes, Mayele mwisho wa siku akaibuka kidedea.
Yeah.
Kwa upande wako alistahili Fiston Kalala Mayele?
Hakika mimi wote hao walistahili. Kwa hiyo hata Mayele alipopata naona amestahili zaidi kadiri ya kamati ya tuzo ilivyoona.
Ndio.
Mimi naiunga mkono.
Ndio.
Mayele alistahili, ndio.
Sawa, kocha, tunataka utuambie bwana kocha, kwa nini alistahili Mayele na sio Saido Ntibazonkiza?
Yeah. Yeah.
Kuna kama namba fulani hivi wewe unaweza sema kwa nini Saido? Kwa nini Saido asiwe akawa Mayele?
Akawa Mayele.
Ndio.
Kwanza lazima niwaambie watazamaji wako kwamba haya ninayotoa sasa ni maoni yangu kama kocha.
Ndio. Sema maoni ya kocha.
Kocha mpya mjini hapa.
Ndio.
Si ndio eh? Kwa hiyo wajue tu kwamba haya ni maoni yangu mimi kulingana na vile nilivyoona.
Ndio.
Kwa sababu mwisho wa siku wenye dhima hiyo ni kamati ya tuzo ndani ya shirikisho la soka nchini TFF, ndani ya bodi ya ligi.
Ndio.
Kwa hiyo naamini kabisa walichofanya ni sahihi. Na ninasema hivyo kwa sababu kwanza Chama naye alistahili kadri nilivyoona kuwemo katika orodha ya watatu wale wa mwisho wa kuwania hii tuzo.
Ndio.
Kumbuka takwimu zake pia si haba, ni nzuri sana msimu huu kwa sababu yeye ndo kinara wa pasi saidizi za mabao.
Ndio.
Chama ametoa pasi saidizi 14. Lakini sio hilo tu, Chama amefunga mabao 3.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku akiwezesha Simba klabu yake kumaliza ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na pointi 73 ambayo ni sawa na kiwango cha ufanisi cha asilimia 81.11111.
Ndio.
Kwa sababu unapopata pointi 73 Kati ya pointi 90 unazopaswa kupata, kwa sababu mechi zina mechi 30 katika ligi.
Ndio.
Kwa hiyo itakiwa pate pointi 90 au pata pointi 73. Ni performance ya asilimia 81.
Ndio.
Simba ameweka rekodi msimu huu kwa kufunga mabao 75, ambao kwa ufuatiliaji wangu mimi kupitia tunasema utafiti mezani, desk research, hakuna timu katika ligi kuu Tanzania bara imewahi kufunga uwiano mkubwa wa mabao kulinganisha na idadi ya mechi tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe.
Ndio.
Nazungumzia ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka zamani kwa inaitwa ligi daraja ya kwanza. Mimi nazungumzia ligi kuu Tanzania bara kwa sababu Simba amefunga mabao 75 katika mechi 30.
Okay.
Hapa tunazungumzia uwiano wastani ule wa mabao 2.5 kwa mechi. Mwingine anaweza kusema Mbwaduke vipi, kocha mpya vipi?
Okay.
Mabao yana pointi? Hapana. Mabao yana pointi, ila nazungumzia kama tarakimu ya kuonyesha mlinganisho.
Ndio.
Unapochukua mabao 75 waliofunga Simba ukigawanya kwa 30 unapata 2.5. Haijawahi kufungwa mabao kulinganisha idadi ya mechi kuwa na tarakimu hii ya 2.5.
Ndio.
Kwa sababu timu nyingine zimewahi kufunga mabao mengi ni pamoja na Yanga mwaka 2013 14 wakati Azam anachukua ubingwa bila kupoteza mechi mwaka 2013 14. Yanga walikuwa ni vinara kwa kupachika mabao msimu huo, japo hawakuwa mabingwa. Walifunga mabao 61. Na wakati ule idadi ya mechi hazikuwa kama hivi sasa. Zilikuwa ni mechi 26 kwa sababu timu zilikuwa 14 kwenye ligi.
Ndio.
Kwa hiyo zinacheza mechi 13 mzunguko wa kwanza, 13 mzunguko wa pili, mechi 26.
Ndio.
Ilikuwa ukichukua mabao 61 waliofunga Yanga ukigawanya kwa mechi 26 unapata wastani wa 2.3 plus, 2.3 kwenda juu, ambao ndio ilikuwa ndio kiwango cha juu kabisa cha wastani wa idadi ya mechi, I mean idadi ya mabao kugawanya kwa idadi ya mechi, ndio ilikuwa record.
Ndio.
Alafu kulikuwa na Simba kwa mfano washawahi kufunga mabao 78 katika mechi 38 mwaka 2018 19, ni wastani wa aufiki huo ambao walifikia Yanga 2013 14. Sasa Simba hii kilichokifanya msimu huu ndio best of the best kwa maana ya mabao kulinganisha na idadi ya mechi.
Ndio. Na idadi ya mechi sawa.
Sasa waliosababisha haya ni pamoja na Chama. Chama ambaye nimeshasema ametoa pasi saidizi 14, amefunga mabao matatu, lakini sio hilo tu, kuna kitu inaitwa pre-assist, yani pasi kabla ya pasi ya bao.
Pasi kabla ya pasi ya bao. Okay.
Yes, tunaita pre-assist.
Ndio.
Chama mimi nimeangalia, ukiangalia hizo pre-assist hizo ninazosema pamoja na purukushani nyingine za kabla ya pasi ya bao, Chama amefanya hizo kwa idadi sawa na assist 14.
Ndio.
Yani pre-assist hizo na purukushani zake ikiwemo kupiga mpira unagonga nguzo unarudi mtu anamalizia, au kufanya zile tunaita dameran, mikimbio ya uongo.
Ndio.
Yani unakuja mpira faking ile, anaruka kama anachukua vile mpira alafu anauacha afu mwenzake anakuja kufunga.
Ndio.
Mchezo huu amefanya sana Chama na Mzamiru na Bocco. Wamezalisha mabao kadhaa katika mabao 75 ya Simba. Sasa michezo hii ya kuruka mpira, kupiga mpira, kugonga mwamba ukarudi, lakini pia kutoa pasi kabla ya pasi ya bao, Chama amefanya hivyo mara 14.
Mara 14, okay.
Sasa ukichukua 14, jumlisha na 14 assist 28, jumlisha mabao matatu aliyofunga, inakuwa 31 katika mabao 75 ya Simba.
Ndio. 14 nyingine 28, 31, okay. Ndio.
Kwa nini asiwepo huyu mchezaji katika orodha ya watatu wa mwisho wa kuwania tuzo ya mchezaji bora wa msimu?
Ndio.
Nadhani kilichomponza Chama asiwe yeye na badala yake kama Mayele ni rekodi yake ya nidhamu, kwa sababu kumbukumbu zangu zinaniambia msimu huu ameadhibiwa mara mbili kukosa mechi tatu tatu kwa sababu ya matukio ya utovu wa nidhamu uwanjani, na kwa mujibu wa kanuni akajikuta akishukiwa, akipewa adhabu.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa mfano, kuna mechi tatu awali aliwahi kuzikosa, ikiwemo mechi waliocheza dhidi ya Dodoma Jiji walokwenda Dodoma katika mzunguko wa kwanza.
Okay. Ikiwemo ya Dodoma ile. Yes.
Yes. Lakini pia hivi karibuni pia kakosa mechi tatu kwa kosa la kumkanyaga mtu, sio?
Ndio.
Huenda imempunguzia alama za kuwa mwanasoka bora, mchezaji bora wa msimu. Ntibazonkiza.
Okay.
Ntibazonkiza bwana, ana rekodi nzuri sana. Ana mabao.
Hapo ndipo pazito kidogo.
Ndo watu wengi wanachagiza hapa.
Watu wengi wanasema baadhi ya wadau wanapatazama hapo. Kwa nini Mayele sio Saido?
Yes. Sasa hapa nitatoa maelezo yangu, narudia tena, najihami kwa mujibu wa mtazamo wangu.
Ndio.
Mtazamaji wako naye anaweza akawa na mtazamo wake.
Yes.
Lakini huu ni mtazamo wangu ambao mimi naona unaungana na kamati ya tuzo.
Ndio.
Ila kamati ya tuzo najua wana vigezo vyao, lakini mimi nafikiri sababu gani Mayele amekuwa zaidi ya Ntibazonkiza katika tuzo hili ni kama ifuatavyo.
Ndio.
Ntibazonkiza bwana Sisco na watazamaji wako,
Swadakta.
yeye ana rekodi nzuri sana. Ana mabao 17, sawa, ambayo yanamfanya kuwa yeye ni mfungaji bora katika msimu katika ligi kuu akiwa pamoja na Mayele vile vile.
Ndio. Ndio.
Lakini ana assist ngapi? 12.
12.
Jumla anakuwa amechangia mabao mangapi hapo? 29.
Ndio.
Mayele kafunga mabao 17, Ana pasi saidizi 4.
Ana 4, yes.
Kwa kachangia mabao mangapi?
21.
21. Anyway, kwenye vigezo sidhani kama umeangalia hizi assist na mabao peke yake kuwa ndio sehemu ya mtu kuwa mchezaji bora. Inawezekana wana vigezo vingine. Lakini mimi naona pia hii inachangia. Wengine wanasemaje? Oh, Ntibazonkiza kacheza mechi ngapi?
Kacheza mechi 23.
Mechi 23. Wakati Mayele kacheza mechi nyingi 26.
26.
Lakini ukizama ndani zaidi, kwa kumbukumbu zangu mimi kwa kupitia records, bila kutaka kupingana na taarifa zozote ambazo umeziona kwingine takwimu, kumbukumbu zangu zinaniambia Ntibazonkiza pamoja na unaona ni mechi chache, lakini uwanjani kacheza dakika nyingi.
Ndio. Okay.
Kacheza dakika 2034 kwa mgawanyo kama ufuatao.
Ndio.
Akiwa Geita Gold, Saido Ntibazonkiza kacheza dakika 985. Akiwa Simba ambako walimchukua katika usajili wa dirisha dogo kacheza dakika 1049. Ukijumlisha 1049 Cisco, watazamaji wako wanaweza kufanya hivyo, jumlisha dakika 985 alizocheza Geita Gold, utapata hapo dakika 2034.
Ndio.
Tushaelewana hapo?
So dakta.
Mayele amecheza dakika 2019.
Ndio.
Sasa tukizungumzia minutes per goals, yani dakika ulizocheza umetumia ngapi kufunga goli, kila baada ya dakika ngapi unafunga goli.
Ndio.
Hiki kipimo huwa wanatumia watu, wanatumia wa kitaalam katika kuangalia uwezo wako wa kufunga mabao kwa dakika ngapi. Ni muhimu sana kwa sababu kadiri tarakimu inavyokuwa ndogo, manake wewe ni mkali zaidi, kwa sababu unatumia dakika chache kufunga.
Kufunga.
Hapa sisi tunaelewana vizuri?
Ndio. Hapo nakuelewa, lakini nimepata kigugumizi baada ya kuambiwa kwamba kwenye upande wa dakika inaonekana Saido Ntibazonkiza amecheza dakika nyingi, lakini kwenye upande wa mechi anaonekana Fiston Kalala Mayele yeye ndo amecheza mechi nyingi.
Yeah. Amecheza mechi nyingi. Ndio, kuna appearance alafu kuna kucheza kwenyewe.
Ndio. Okay.
Yaani Cisco unaweza kucheza hata mechi 100 alafu dakika ulizocheza zikawa 22.
Kila baada ya dakika 10 unatolewa, dakika moja nje.
Sio dakika 10, unaweza kata dakika 2, wanaita cameo appearance, unaweza kaingizwa mwisho ili kupoteza muda mechi iishe kiufundi, makocha wanatumia hiyo, ambao ni njia halali ya kupoteza muda, si ndio?
Ndio. Okay.
Kwa hiyo unaweza kuonekana umecheza mechi 10, lakini dakika ulizocheza zikawa 12 baada ya dakika 900. Sababu mechi moja si dakika 90.
Ndio.
Mechi 10 si tunatarajia ucheze dakika 900. Wapo wachezaji unaweza ukacheza mechi 10 lakini dakika ulizocheza zikawa ngapi? 12. Inawezekana.
Ndio.
Sasa Mayele amecheza mechi nyingi lakini dakika alizocheza 2019.
Okay.
Ntibazonkiza kacheza mechi chache kuliko Mayele lakini dakika alizocheza ni nyingi, dakika 2034. Hapa nadhani tumeelewana.
Ndio.
Narudia tena, hiki sidhani kama ni kigezo walichotumia. Hapa najaribu kufafanua tu uhalisia kulingana na takwimu ambazo mimi nimejaribu kuzipitia katika eneo ambalo nimelitaja, si ndio?
Ndio.
Sasa kwa hiyo ukisema hii MPG, minutes per goals, kama hicho ndo kipimo, Mayele utachukua dakika 2019 alizotumia kufunga mabao 17, utagawanya kwa 17, utapata hapo hiyo minutes per goals 118.76 ndio MPG.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watazamaji wako naamini wameelewa.
Yes.
Minutes per goal, dakika ngapi zimetumika kwa wastani kufunga bao moja?
Kwenye kila kufunga bao. Yes.
Kwa Mayele ni 118.76. Mtazamaji wako akitaka afanye kwenye simu yake calculator.
Kwa hiyo kila baada ya dakika 118 Fiston Kalala Mayele anaingia kwenye wavu.
118.76. Chukua simu yako, chukua calculator, chukua dakika 2019 gawanya kwa 17, ndio ninachomaanisha.
Ndio. Umeeleweka mzee wa data.
Kwa Saido Ntibazonkiza utachukua dakika 2034 gawanya kwa 17. Maana amefunga mabao 17 kwa dakika 2034.
Ndio. Ndio.
985 akiwa Geita Gold, 1049 akiwa Simba Sports Club.
Ndio.
Ukigawanya hapo utapata, kama umegawanya vizuri, utapata 119.65 MPG.
Okay.
Kwa hiyo MPG ya Mayele ni 118.76, MPG ya Saido Ntibazonkiza ni 119.65.
Nukta saba sita. Okay.
Sawa. Kwa hiyo hapa kigezo cha kwamba mechi nyingi, mechi chache kinaondoka kwa kuangalia dakika zilizotumika uwanjani kwenye kucheza.
Kwa hiyo kwenye kufunga, na hapo inaonekana kwamba Mayele anatumia dakika chache kwenye kufunga bao, Saido Ntibazonkiza anatumia dakika nyingi kwenye kufunga bao kwa mujibu wa MPG.
Yes. Kufunga bao. PG, minutes per goals.
Yes. Ndio.
Narudia tena kila mara, sidhani kama hiki ndio kigezo walichotumia kamati ya tuzo. Sawa.
Ndio.
Lakini kingine, wakati akicheza Geita Gold, Saido Ntibazonkiza dakika 985 kule alifunga mabao 4.
Ndio. Okay.
Sawa. Sasa katika mabao haya 4 Kumbuka amefunga mabao 17, manne akiwa Geita Gold, 13 akiwa Simba.
Ndio. Ndio.
Haya manne aliyofunga Geita Gold hayakuwa ya bure bure, aliisaidia kupata point. Kumbuka Geita Gold amemaliza msimu akiwa na pointi ngapi? 37.
7.
Sasa yeye, unajua unaweza ukafunga bao alafu halina msaada katika kubadilisha matokeo ya mechi.
Ndio.
Kivipi bwana sisi na watazamaji wako?
Ndio.
Kwa mfano, unafunga bao moja, timu imefungwa 3-1. Bao lako limeongeza tu tarakimu ya mabao yaliyofungwa na timu. Kwa sababu mwisho wa siku kutengeneza kuna kitu tunaita goal difference. Yaani tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa.
Na kufungwa, ndio.
Lakini katika mechi husika hayakusaidia timu kupata pointi. Unaweza ukafunga mabao labda mawili, alafu timu imeshinda 6-0. Mabao yako mawili yamesaidia tu kuongeza idadi ya mabao, lakini hata ukiyaondoa timu bado imeshinda. Kwa hiyo hatuwezi kusema yale mabao yako yale ndio yameipa pointi 3 timu.
Ndio.
Hapa sisi tunaelewana?
Nakuelewa vizuri sana mzee wa data.
Small small details.
Ndio.
Hapa tunaangalia vitu vidogo vidogo vya kujificha, lakini narudia tena, sidhani kama ndio vigezo vya kamati ya tuzo.
Okay.
Hivi ni kwa mtazamo wangu mimi.
Ndio.
Sasa wakati mwingine pia inaweza ikawa timu imefungwa bao moja, alafu wewe umefunga tu timu ikapata sare, maana wewe umeiwezesha timu kupata pointi moja. Bila bao lako timu ingeondoka na sifuri, maana ingefungwa. Sisi tunaelewana vizuri?
Yes.
Inaweza ikawa timu imeshinda 2-1, wewe umefunga bao, kumbe lile bao lako lile ndio limesaidia timu kupata pointi 2 za ziada. Usingefunga timu ingeondoka na pointi moja, maana mechi ingeisha 1-1. Hapa sisi tunaelewana vizuri?
Nakuelewa vizuri sana.
Usije mchezaji akafunga bao timu ikashinda 2-1, yeye kafunga moja ukasema kaipa pointi 3. Kaipa pointi 2. Kwa sababu isinge kwa bao lake timu isingeondoka na sifuri, ingeondoka na pointi moja, mechi ingeisha 1-1. Hapa nafafanua na maana yangu.
Yes.
Bwana Siko, kama Sisco umenielewa, bila shaka na watazamaji wako watakuwa wamenielewa.
Ndio.
Sasa Ntibazonkiza akiwa Geita Gold amefunga mabao 4. Haya mabao mimi nakumbuka amewafunga nani? Kafunga katika mechi waliotoka 1-1 dhidi ya KMC.
Ndio.
Hilo bao lilofunga ndio likaisaidia Geita Gold kuambulia pointi moja.
So dakta.
Asingefunga
Wasingepata alama moja.
assumptions wangefungwa 1-0. Haya yote ni mafikirio ndugu mtazamaji. Makizo kwa sasa asingefunga asingefunga mwingine. Ndiyo, lakini mechi iliisha 1-1, bao la Geita alifunga yeye. Kwa hiyo kaisaidia Geita Gold kupata pointi muhimu katika mechi dhidi ya KMC ambayo wangelala.
Ndio.
Pointi ngapi hiyo? Moja.
Moja.
Wakacheza dhidi ya Mtibwa wakapata 1-1. Hilo bao moja la Geita alifunga Saido Ntibazonkiza.
Saido. Yes.
Kaisaidia tena kupata pointi ya pili. Bila bao lake mechi ingeisha Mtibwa 1, Geita Gold bila.
Ndio.
Tunaelewana hapa? Pointi ngapi hizo? 2.
2.
Wakacheza na Namungo wakashinda 2-1. Mzunguko wa kwanza nazungumzia.
Ndio.
2-1, yeye alifunga bao moja Ntibazonkiza. Asingefunga mechi ingekuwa ngapi ngapi?
1-1.
1-1. Kafunga wameshinda 2-1, wakapata pointi ngapi?
2-1.
3. Kwa hiyo kaipa pointi ngapi?
Ndio. 5.
2.
2, yes.
2 kwenye mechi hii. Sio 3 kwa sababu tungeondoa bao lake 1-1, Geita Gold ungepata pointi moja.
Ingebaki 1-1. Ndio.
Kafunga yeye la kwake ukiliweka Geita imeshinda 2-1.
Makaongezea pointi 2.
Kwa hiyo ina maana kuna pointi 2 za Saido Ntibazonkiza kaisaidia Geita katika mechi hii ambayo ndio wajibu wake kama mchezaji wa Geita Gold wakati huo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pointi 2 jumlisha na zile 2 ngapi? 4. Kuna mechi nyingine walicheza na Ruvu Shooting wakashinda 2-1. Saido Ntibazonkiza kafunga bao moja katika mechi ambayo pengine ingeisha 1-1, ambayo wangepata pointi ngapi Geita?
Ndio. 1.
1. Lakini kwa bao lake wamepata pointi zote 3. Kwa hiyo kaongeza pointi ngapi?
2.
2. Jumlisha na zile 6.
6.
Kwa hiyo akitoka kule Geita Gold kaisaidia kupata pointi 6 yeye peke yake Saido Ntibazonkiza.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku hiyo Geita Gold ikenda ikamaliza na pointi 37. Maana ingemaliza na pointi 31.
Ndio.
Akatoka hapo kenda Simba. Simba Ntibazonkiza akafunga mabao 13. Mabao yenyewe akafunga katika mechi zifuatazo.
Ndio.
Kuna mechi walicheza dhidi ya Tanzania Prisons. Saido Ntibazonkiza katika mechi hii Simba walishinda 7-1. Akapiga hat-trick mabao matatu.
Ndio.
Sio? Haya mabao matatu yalisaidia kuongeza idadi ya mabao ya Simba. Hayakuwa na pointi kwa sababu ukiyaondoa unabakiza ngapi? 4-1.
4.
Sio? 4-1. Kwa hiyo yana athari katika matokeo.
Hapana.
Matokeo yake yana athari kwenye idadi ya mabao, sio pointi.
Ndio.
Haya, wakacheza na Singida Big Stars. Simba wakashinda 3-1. Lile moja nakumbuka alifunga Barosa.
Ndio.
Ntibazonkiza alifunga bao moja. Sasa kama tukiliondoa inabaki ngapi? 2-1.
2-1.
Simba bado anaendelea kubaki na pointi 3. Sio?
Ndio.
Kwa hiyo yeye bao lake limeongeza idadi ya mabao ya Simba katika mechi dhidi ya Singida Big Stars, lakini halikuwa na athari za moja kwa moja kwenye idadi ya pointi, sio?
Big Stars, yes. Ndio.
Baada ya hapo kuna mechi walicheza dhidi ya, nazitaja ovyo ovyo sasa kwa mpangilio, Polisi Tanzania.
Ndio.
Simba wakashinda 6-1. Ntibazonkiza alipiga goli 5 peke yake. 6-1 kapiga bao 5.
Ndio.
Zile 5 za Ntibazonkiza ukiziondoa mechi ingeisha 1-1.
1-1.
Kwa hiyo kaipa Simba pointi ngapi?
Pointi 2.
2. Sawa?
Ndio.
Mabao 5 haya. Lakini wakacheza dhidi ya Mbeya City. Kuna mechi walicheza dhidi ya Mbeya City mzunguko wa pili wakashinda 3-2.
Ndio.
Ntibazonkiza kapiga bao 2. Sawa? Wameshinda 3-2 kapiga bao 2. Ukiziondoza kwake matokeo yangekuwaje? 2-1.
1-2.
Wangefungwa Simba. Kwa hiyo Ntibazonkiza mabao yake ameipa Simba pointi 3.
Pointi 3. Ndio.
Unakumbuka hesabu, unaendelea kuzihesabu zile? 3 utajumlisha na ipi tena nyingine?
Ndio. Kuna
Hakuna. Kwa sababu ya Singida 3-1, yeye kafunga 1, Simba wangeshinda 2-1.
ndio.
Kuna mechi ya bao 7 yeye kafunga mabao 3, ukiyatoa bado Simba wanashinda 4-1 dhidi ya Tanzania Prisons.
Ndio.
Kwa hapa tunapata pointi 3, kazi kaibebesha Simba, kaipa Simba dhidi ya Mbeya City.
Ndio. Ya Mbeya City, ndio, ndio.
Sawa. Halafu kuna mechi dhidi ya Coastal Union. Walishinda mabao mangapi? 3-1.
Ndio.
Katika mabao 3 yeye kafunga mabao 2. Haya mawili aliyofunga ndiyo yamewezesha Simba kuondoka na pointi 3. Lau kama ukiondoa yale mabao yake mawili mechi inakuwa ngapi ngapi? 1-1, sio ameshinda 3-1.
1-1.
Kwa hapa kuna pointi nyingine ngapi? 2.
2.
Kwa hiyo hapo Sisco na watazamaji wako utaona kwamba Saido Ntibazonkiza kaisaidia Simba moja kwa moja kupata pointi 7 ambazo asingezipata, kwa sababu wakati wanashinda 6-1 dhidi ya Polisi, mabao yake 5 yalirescue, yaliwezesha kupatikana kwa pointi 2 za ziada, maana mechi ingeisha 1-1.
Ndio. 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 Ndio.
Mechi dhidi ya Mbeya City wanashinda 3-2, mabao yake mawili asingefunga, maana Simba ni kwenye assumptions, kwenye mafikirio wangefungwa 2-1. Kwa hiyo aliwezesha kupata pointi 3, jumlisha na 2 dhidi ya Polisi na kwa pointi ngapi?
Ndio.
5. Halafu mechi wanashinda 3-1 dhidi ya Coastal Union, mabao yake mawili asingefunga, maana yake ingeisha 1-1. Kwa hiyo kuna pointi 2 za ziada, jumla zinakuwa pointi 7 katika mabao 13 aliyofunga katika mechi hizi nilizozitaja.
Ndio.
Kwa sababu mabao amefunga dhidi ya, narukumbusha tena, dhidi ya Tanzania Prisons, dhidi ya Singida Big Stars kafunga dhidi ya Polisi, dhidi ya Mbeya City na dhidi ya Coastal Union, pointi 7. Ukiziondoa kwa mfano hizi pointi katika pointi walizonazo Simba ambazo ni pointi 73, maana yake unakuta inabaki na pointi 66.
Ndio.
Kwa hiyo mchango wa Ntibazonkiza kwa timu yake mpaka kumaliza ya pili, unaona hapa ni pointi 7.
Ndio.
Si ndio? Achana na mambo mengine, nazungumzia mabao tu kwa sababu mchango sio mpaka bao hapa, lakini mimi nazungumzia bao.
Ndio.
Lakini katika mabao alofunga 13 Ntibazonkiza, mabao 7 ameyafunga wakati ligi tayari shampata bingwa. Kwa hiyo ilikuwa ni ya kuendelea kutimiza ratiba ya ligi moja, lakini pili yameongeza mzuka katika ushindani wa tuzo ya mfungaji bora.
Ndio.
Hili liko wazi. Iko hivi, Yanga walitoa ubingwa wakati zikiwa bado mechi 2 ligi kukamilika.
Ndio.
Maana yake ni mechi ya 28. Walikuwa bado hawajacheza dhidi ya Tanzania Prisons, hawajacheza dhidi ya Mbeya City. Wakawa wametoa ubingwa katika mechi walioshinda dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo mechi zilizosalia 2 ambazo Ntibazonkiza aliendeleza makali yake bila kupunguza kasi, akapiga mabao 7, lakini mabao 7 ambayo yalikosa athari za moja kwa moja kwenye jedwali la mwisho la msimamo wa ligi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa timu yake. Kwa sababu gani bwana Sisco? Mechi hizi mbili wakati zimesalia, tayari Simba walishajihakikishia nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi, na kwamba hakuna wa kuwapromosha kutoka nafasi ya pili na hawana uwezo wa kupanda tena, kwa sababu Yanga walishafikisha idadi ya pointi ambazo Simba walikuwa hawawezi kuzifikia, kama unakumbuka vizuri.
Ndio. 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 Yes.
Kwa hiyo unakuta ni mabao 7 ya ziada aliyofunga katika mechi mbili za mwisho, lakini alikosa mchango wa moja kwa moja wa timu yake katika kupigania vita ya ubingwa au katika kulinda nafasi yao ya pili kwenye msimamo wa ligi ili kushiriki katika michuano ya kimataifa ya CAF ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Si ndio tunaelewana vizuri hapa?
Yes.
Kwa hiyo hili inaweza ikawa kwa kiasi fulani sawa, mabao mengi mazuri yamemwezesha kufika kuwa katika level ya kuwa miongoni mwa wafungaji bora, lakini ukienda kwenye uhalisia athari zake kwenye msimamo wa ligi kwa timu yake, haya mabao 7 katika mechi mbili za mwisho, pengine unaona kwamba Hazikuwa moja kwa moja kwa timu yake kwenye msimamo.
Ndio.
Iliendelea kubaki ya pili, hakuna kuishusha, hakuna kuipandisha.
Ndio.
Japo ilienda kumaliza vizuri kwa kumaliza na pointi 73 ambayo ni kiwango cha ufanisi cha 81%. Kwa namna moja au nyingine unaona hii nayo pengine ilichangia kupunguza uzito fulani hivi kulinganisha na mpinzani wake. Mpinzani wake Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Fiston Kalala Mayele amecheza dakika 2019 kama nilivyokuambia.
Okay.
Si ndio? Fiston Kalala Mayele amefunga mabao 17. Asisti 4, yani pasi saidizi za mabao 4.
Ndio.
MPG tumeshaisema, haina haja kurudia kwa sababu tutapotezea muda bando watazamaji wako.
Ndio.
Lakini haya mabao nayo yamechangia nini katika kuelekea ubingwa wa Yanga? Yeye kuna mechi pia amefunga mabao yameiwezesha timu yake kuongeza idadi ya mabao mpaka kufikia mabao 61 katika yale 17 aliyofunga.
Ndio.
Yapo ambayo amefunga hayakuwa na athari za moja kwa moja kwenye matokeo ya mechi.
Okay.
Yes. Nitakutajia ambayo alifunga yalikuwa na athari kwenye mechi.
Ndio.
Mayele kuna mechi alifunga dhidi ya Polisi, mechi ya kwanza mzunguko wa kwanza. Yanga ilishinda 2-1. Bao la pili la Yanga alifunga Bakari Nondo Mwamnyeto dakika 85. La kwanza la Polisi lilifungwa na Ali Salum Kipemba. Kama Mayele asingefunga kwenye mechi ile, manake Yanga asingeshinda 2-1. Mechi ingeisha kwa sare ya 1-1.
1-1, yes.
Kwa hiyo 2-1 manake amechangia pointi ngapi? 2.
Pointi 2.
Ukumbuke hapo tunahesabu.
Ndio.
Halafu kuna mechi walicheza dhidi ya Singida Big Stars.
Ndio.
Katika mechi dhidi ya Singida Big Stars, Mayele alipiga hat-trick kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Yanga ilishinda 4-1. Ipo mechi Yanga ilishinda 4-1. Mayele mabao matatu, Yanga wakashinda 4-1. Ukiondoa hayo mabao ya Mayele, mechi ingeisha kwa sare ngapi?
1-1.
1-1. Kwa hiyo mabao matatu ya Mayele yaliwezesha Yanga kupata ushindi huo mnono wa 4-1, ambayo mwisho wa siku akaiwezesha kupata pointi za ziada ngapi?
Yes.
2 nyingine.
2. Yes.
Kwa hiyo inakuwa pointi ngapi?
4.
4. Kuna mechi walicheza dhidi ya Dodoma Jiji. Nazungumzia Dodoma Jiji, mechi walioshinda 2-0, kwa sababu kuna mechi dhidi ya Dodoma Jiji ambayo walishinda 4-2, hii ya mzunguko wa pili. Mimi sizungumzii. Nazungumzia mechi ya mzunguko wa kwanza walishinda 2-0. Mabao mawili yote alifunga Fiston Kalala Mayele. Maana yake ukiondoa mabao yake mechi ingekuwa ngapi ngapi? Bila bila. Sio ameshinda 2-0.
Ndio.
Ni siku kama hujanielewa bwana Sisco, na wasiwasi na watazamaji wasinielewe.
Hapo nimekuelewa, nimekuelewa.
Yanga ameshinda 2-0. Mabao yote amefunga Mayele.
Mayele.
Tukiondoa inakuwa ngapi? Bila bila.
Bila bila.
Kwa hiyo Yanga ingepata pointi ngapi?
1.
1. Lakini kwa kufunga kwake mabao mawili, Yanga imepata pointi zote tatu. Kwa hiyo ameongeza pointi ngapi?
3, ndio.
2 nyingine.
2.
Ngapi jumla zinakuwa? Dhidi ya Singida, dhidi ya Polisi, dhidi ya Dodoma sasa.
6.
Sawa.
Pointi 6.
Kuna mechi walicheza dhidi ya Mbeya City.
Ndio.
Katika mechi hiyo walishinda 2-0 mzunguko wa kwanza, sizungumzii ya 3-3 juzi. Ya mzunguko wa kwanza. Mabao yote alifunga Mayele tena. Mabao mawili, maana yake mechi pia ingeisha kwa barren draw 0-0.
Ndio.
Lakini mabao ya Mayele imefanya Yanga ikashinda 2-0. Kwa hiyo ikachukua pointi 3 badala ya kumaliza kwa pointi 1 ambayo ingetokana na matokeo ya bila bila.
Ndio.
Pointi nyingine mbili za ziada zinakuwa ngapi?
Pointi 8.
8. Sawa. Lakini kuna mechi walicheza dhidi ya IHF mzunguko wa pili. Wa kwanza walifungwa 2-1.
Ndio.
Wa pili walishinda 1-0. Kama unakumbuka Mayele alimuibia mpira golikipa yule Fikirini. Kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Matokeo yake Yanga wakashinda 1-0 kwa Mkapa hapa. Wakapata pointi zote tatu katika mechi ambayo ilikuwa tough, ilikuwa na ushindani haswa, ambayo kama isinge kwa bao hilo matokeo yangekuwaje? Bila bila.
Bila bila.
Lakini kutokana na bao la Mayele matokeo yake Yanga wakashinda 1-0. Kwa hiyo pointi 2 za ziada.
Ndio.
Unajumlisha tena zinakuwa ngapi?
10 hizo.
10. Kuna mechi walicheza dhidi ya Azam ya mzunguko wa pili. Yanga walishinda 3-2. Sawa.
Ndio.
Mayele alifunga bao mojawapo katika mabao matatu.
Ndio.
Maana yake ungeliondoa mechi ingeisha ngapi ngapi?
2-2.
2-2.
Ndio.
Kwa hiyo bao la Mayele katika mabao matatu kwa mawili limewezesha Yanga kupata pointi zote tatu badala ya pointi moja ambayo ingetokana na sare ya 2-2.
Ndio. Ndio.
Pointi nyingine ngapi hizo?
2.
2.
12 jumla.
12. Sasa 12 hizi zimeisaidia sana Yanga kufikia ubingwa wake wa 29, kwa sababu 12 hizi kama ukizipunguza katika 78, hizi ni assumptions watazamaji, maana hakuna kitu kama hicho kwamba yetu tukapunguza hizi.
Yes.
Tunazungumzia assumptions, ni mafikirio.
Ndio.
Ukitoa 12 katika 78 inabaki ngapi? Inabaki pointi 66.
Pointi 66.
Kwa hiyo Yanga na Simba pointi zingelingana basi. Yaani kama ungeondoa za Fiston Kalala Mayele, ondoa za Saido Ntibazonkiza.
Saido Ntibazonkiza, yes.
Kwa hiyo tunapozungumzia athari kwa kiasi kikubwa za pointi kwa timu yake na kutoa ubingwa, unaona Mayele hapo mchango wake wa pointi 12 kwa Yanga umeihakikishia ubingwa Kwa performance ya asilimia 86.6666 to infinity, around asilimia 87, kwa sababu Yanga wamemaliza msimu na pointi 78 kati ya pointi 90 walizopaswa kuzipata kutokana na mechi 30. Watazamaji wako nawakumbusha, ninapozungumza pointi 90 namaanisha kila mechi ukishinda si pointi 3.
Ndio.
3 mara 30 mechi zote maana yake ni pointi 90.
90, ndio.
Lakini Yanga amepata pointi 78. Kwa kiwango cha ufanisi unachukua 78, chini unaweka 90, nazidisha mara 100.
90 mara 100, yes.
Ndio utapata hiyo 86.666 around asilimia 87. Best performance ever katika ligi kuu Tanzania bara. Haijawahi kutokea timu itwa ubingwa kwa kiwango cha ufanisi cha asilimia hizi 87. Aliyesababisha ni pamoja na Fiston Kalala Mayele, kama nilivyoonyesha hapa mlolongo wa mabao aliyofunga aliyowezesha Yanga kuvuna pointi 12 kati ya pointi 78 alizozipata.
Ndio.
Lakini Mayele naye zipo mechi ambazo alifunga mabao hayakuwa na athari kwenye pointi kwa Yanga. Nitakutajia mimi hizo mechi.
Ilikuwa hata kama akishinda yeye anaongeza tu idadi ya mabao, lakini Yanga alishajihakikishia ushindi kwenye hizo mechi.
Yes, ndio ushindi au vinginevyo, kwa sababu nakumbuka mechi kwa mfano dhidi ya Kagera Sugar, Yanga ameshinda 5-5 bila, kama nakumbuka vizuri.
Ndio. Ndio.
Hii ndo Aziz Ki alipiga hat-trick.
Ndio.
Mayele alikuja kufunga bao dakika 90 plus wakati Yanga inaongoza 4-0, sio?
Ndio.
Ukiliondoa lile Mayele asingefunga, Yanga bado inashinda 4-0.
Bado wana pointi 3.
Kwa hiyo lile bao lile halikuwa na athari katika pointi za Yanga.
Ndio.
Upo. Kuna mechi waliojitangazia ubingwa Yanga hapo Chamazi, walishinda dhidi ya Dodoma Jiji mabao 4-2, kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Hii Mayele alikuja kufunga bao mwishoni kabisa. Hii ya Kagera Sugar nimesema Mayele alifunga dakika 90 plus. Mayele alifunga bao lakini sio dakika 90 plus.
Tufanye tu kwamba Mayele naye alifunga bao.
Ilikuwa dakika, nakumbuka ilikuwa dakika 37.
Ndio.
Nimeshakumbuka dakika 37.
Ndio.
Lakini katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji Yanga ilishinda 4-2. Mayele ndo alifunga kuelekea mwishoni mwa mechi dakika ya 90 plus.
Okay. Ndio.
Nakumbuka alifunga Mudathir Yahya Abbas mabao mawili, alifunga Kennedy Musonda bao moja kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Mayele alikuja kufunga kuelekea mwishoni mwa mechi naye alifunga bao moja, si ndio?
Ndio.
Lakini lile bao lake moja ukiliondoa lile, Yanga bado inashinda 3-2. Kwa hiyo ndio maana sikuliweka katika zile mabao ambayo Mayele yameiwezesha Yanga kuvuna pointi walau moja au mbili. Hii haipo, sio?
Ndio.
Lakini pia kuna mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, Yanga walishinda 3-0 katika mechi moja hapo.
Ndio.
Ilifanyika kule Manungu, kama unakumbuka vizuri. Ile ambayo Aziz Ki alifunga bao moja wapo, ile mpira wa kudunda ukawa gumzo kwa golikipa ukaingia, si ndio?
Ndio.
Ukiondoa bao la Mayele bado Yanga walikuwa wanashinda 2-0.
2, yes.
Yes, dhidi ya Mtibwa ilikuwa 3-0 hiyo naikumbuka, si ndio? Lakini kuna mechi nyingine walicheza dhidi ya Polisi, achana na ya mzunguko wa kwanza walishinda 2-1, mzunguko wa pili Yanga wameshinda 3-0. Kuna bao la Mayele pale, hata ukiliondoa Yanga bado angeshinda 2-0.
Ndio.
Kwa hiyo haikuchangia point walizovuna Yanga, ilichangia idadi ya mabao ya Yanga kufikia 61, lakini bao hilo halikuwa na athari kwenye pointi za Yanga, sawa.
Ndio.
Lakini pia kuna mechi dhidi ya Coastal Union. Coastal Union mechi zote mbili sasa, mzunguko wa kwanza na wa pili. Mechi mojawapo alishinda 2-0. Mayele alifunga bao, lakini hata ukiliondoa Yanga wangeshinda 1-0.
Hata singefunga ingekuwa 1-0. Yes.
Kwa hiyo bao la Mayele sio kwamba alikuwa na maana, lilikuwa na maana kwa sababu limeongeza idadi ya mabao ya Yanga mpaka amekuwa 61.
Ndio. Ndio.
Lakini hata ukiliondoa bado Yanga walikuwa wanashinda hiyo mechi.
Wanapata pointi 3 swadakta.
Lakini mechi nyingine tena na Coast, Yanga walishinda 3-0. Mayele alikuwa na bao, lakini hata lisipokuwapo bado Yanga wanashinda tu.
Ingekuwa 2. Ndio.
Kwa hiyo ndo maana mabao niliyohesabu kwa point, watazamaji wako sasa wamenielewa, ni yale ambayo mwisho wa siku yalileta athari kwenye msimamo wa ligi kwenye pointi ambazo ndo zimeibeba Yanga kutoa ubingwa mechi mbili kabla ya ligi kukamilika.
Ndio. Ndio.
Kwa kukumbushia, ni mechi dhidi ya Polisi ya kwanza ambayo ilishinda 2-1, ilikuwa na athari bao la Mayele.
Ndio.
Mechi dhidi ya Singida Big Stars mojawapo, mechi dhidi ya Dodoma Jiji walioshinda 2-0, mechi dhidi ya Mbeya City walioshinda 2-0, lakini pia mechi dhidi ya Hefu walioshinda 1-0 kwa Mkapa, lakini pia mechi walioshinda 3-2 dhidi ya Azam.
Ndio.
Sasa haya maelezo yote niliyoyatoa pengine kwa namna moja au nyingine yalichangia kumfanya Mayele awe MVP, mchezaji bora wa msimu katika ligi kwa kulinganisha na athari za mpinzani wake ambaye ni Saido Ntibazonkiza, kwa sababu kuna mchango wake aliutoa akiwa Geita Gold, akiwa amefunga mabao 4 pasi saidizi 6 za mabao wakati akiwa Geita Gold, ambao mwisho wa siku imewezesha Geita Gold kumaliza ya 6 kwenye msimamo na pointi 37, ambao ni mbali sana kutoka bingwa.
Ndio. Ndio.
Lakini akiwa Simba nako akachangia zaidi. Kivipi? Akatoa pasi saidizi za mabao 6, alafu akafunga mabao 13. Kwa hiyo jumla athari zake zilikuwa mabao 19 kwa Simba, lakini mabao 13 aliyofunga 7 aliyafunga wakati tayari bingwa ashajulikana nchini ambaye ni Yanga, kwa sababu aliyafunga katika mechi mbili za mwisho.
Ndio. Ndio.
Mechi walioshinda 6 dhidi ya Polisi, mechi walioshinda 3-1 dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo hayakuwa na athari kwenye msimamo wa ligi juu ya ubingwa au kuiathiri Simba katika nafasi yake ya pili. Kwa namna moja au nyingine naona kwa ilichangia kumpa Mayele MVP.
Ndio.
Ila nasisitiza haya ni maoni yangu, kamati ya tuzo, maoni ya kocha mpya mjini
Ni maoni yako wewe kocha. Hayo ni maoni, no. Hayo ni maoni ya kocha mpya mjini Ramadhani _Mbwaduke, mzee wa data.
ya yangu.
Hayo ni maoni yake, na maoni yake bwana amezingatia small small details.
Details vya kujificha ficha ni kweli, kwa sababu haya kusema umecheza nani amecheza, sidhani kama inabidi mtu afanye research kama nilivyofanya mimi, na no research no right to speak.
Yes. Yeah, ni kweli.
Lakini nasisitiza kamati ya tuzo yenyewe ina vigezo inavyovijua ambavyo ni bora zaidi na ni vya kiweledi zaidi.
Yeah.
Inaweza ikafanana na hivi ninavyovisema, lakini sio kwa 100%, pengine wao wanavyo zaidi. Kwa hiyo haya ni maoni yangu tu, lakini mwisho wa siku maoni yangu haya nakubaliana na uamuzi wa kumpa Mayele kwamba ndiye mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu kwa mimi ninavyoona. Yeah.
Sawa, Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, mwalimu mpya ndani ya jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla na hata nje ya mipaka Tanzania.
Yeah.
Mimi na Data Sports tunakushukuru sana kwa uchambuzi mzuri kweli kweli.
Shukran jazila. Nami nashukuru bwana.
Asante sana. Nashukuru sana kocha.
Mimi nakuaga bwana.
Ndio, kocha Kabumbu, shukrani sana.
Yes. Yeah.
Tulikuwa na Ramadhani Mbwaduke, tumepiga story nzuri kweli kweli za michezo, lakini umepata kusikia ametoa small small details juu ya Fiston Kalala Mayele kuwa MVP wa Tanzania bara msimu wa mwaka 2022 2023. Hakika umeenjoy kweli kweli. Nikukumbusha kwamba tunapewa nguvu ya kuzungumza wakati huu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba, katika jengo la WDC chumba namba 1 floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Mimi naitwa Nicholas Dude, nilikuwa naye Ramadhani Mbwaduke. Mfollow Instagram kwa jina la Ramadhani_Mbwaduke. Mimi ni follow pia Instagram kwa jina la Sisco J_5. Tupige stories za kimichezo michezo zaidi. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.